Gumzo Uarabuni.
It's another brand new day, it's another brand new week kwetu sisi bana wanagumzo Uarabuni. Nikwambiaga podcast ni moja, usione tumenyamaza sana ukadhania yenyewe tumetokomea. Bado tuko on bana. Ifanya tu hivi kwa njia rahisi, subscribe, like, share, social zote. Siku zote Gumzo Uarabuni.
Gumzo Uarabuni. Mwana Red Pill hapo hivyo, manze jo, tunawakaribisha sana kwa seti yetu ingine. Hii ni seti ya ngapi? Seti ya 6.
Wagwan.
Tunaletea vitu mbaya mbaya, mtu muendelee kutusupport na tunawapenda sana.
Wagwan, wagwan. Kwach bana, first of his name bana. Tunasema kila siku ni kutoka wapi? Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati bana. Karibuni kwa Gumzo Uarabuni bana, seti yetu ingine leo. Matopa man.
Woza.
Semaje leo bana?
Nakwambiaje kwenye seti yetu ya leo? Bana ni ngori.
Wagwan.
Unasikia vijana wenyewe wamesema hawezi kalia dimanga tena.
Mbona ukale mawe?
Na wamesema bado kuenda kuchomwa na 50 degrees ya jua kama sisi, itakuwa ngori.
Mbona? Ah, hiyo haiwezi. Hiyo chai yake
Itakuwa ngumu.
Maboys wanasema acha waende waface risasi na makombora bana.
wapi hapo?
Russia na Ukraine.
Mm.
Sasa na kombora.
It's better you die trying rather than dying poor.
Kwa tu sawa, acha vijana wajitume.
Yaani wanasemaje vijana pale, ganji yenye inatoka maziwa pale ni best.
Mm?
Heri waende wagenye kwa wao hata kama wapigania nchi zao, lakini familia zao zikae best. Wewe unaonaje maana kwaje?
Mimi kama zile mlipuko tu za Iran zile.
Eh, mabalistic.
Zile mabadiliko zile za Iran zile. Zile za Iran zilivaa bana, tumbo bana ilikuwa bana we. Tumbo ilikuwa joto bana usiku mzima. Tumbo yani kitu alipukia huko. Na kifo unaisikia kwa room.
Bana tu.
Ni genja. Alafu unaniambia sasa nitoke Kenya.
Unaenda za kupata nazo hapa kwa hapa.
Lakini kwacho we, mi nakuelewa. We tu ni ule mtu wa kuwekewa pesa kwa briefcase tuende. Niambie kama utaenda.
Lakini wasiniambie tunaenda kupigana vita.
Eh?
Wasiniambie tunaenda kupigana vita.
Sedi unaweza kuwa mpishi.
Au unapelekwa na rada, unapelekwa na rada unaingia army.
Si unaweza kuwa mpishi?
Ai, hawataki wapishi, wanachukua wasee wa mpishi.
Yeah. Eh?
Hawataki wapishi, wanachukua wasee wa kwenda kupigana vita.
Hapo na ready fu.
Hiyo mimi hapana, hata mimi venye na support bana kwachi.
Na machakula zao pia sasa ni kama unaweza pika.
Ah, ah, heri nisomee.
Kila mtu lazima atagenya. Si ati
Ah,
Wewe unaweza pika
Lakini hata kama kila mtu atagenya, mimi sitaenda kugenyea watu wengine.
si kujipea na hiyo design.
Na walidhulumu mababu zetu.
Uende utrain hata na hizo 9 months alafu kufe na day one ya vita.
Acha.
bana.
Itakuwa ya nini?
Uwe kwa front line pale bana, Red Pill umeondolewa na
Juu kama
unajua kitu nyinyi mnasahau.
day one.
Army ya nchi kama hiyo Ukraine, hao ni wasee wako na resources already. Kama ni frontline,
Resources ya kwanza ni wewe.
Si ndo resources.
resource.
bana, hawa si wako na madrones, wako na manini.
Resources ya kwanza ni wewe.
By the time hata hiyo bunda inakufikia ni ngumu sana.
Wewe umeshaona venye drone inafanyanga wase. Una kama vile tumekaa hivi tunaweza kuwa tunafanya tumeshawasha kifegi tunatupitishana hivi. Tunasema twende pale shughuli pale hivyo chini ya ile mti tutulie. Kumbe ka drone kako tu saa yenyu tu hivi.
Na si pia wako na drone zao.
Na mbona haziwaangamizangi watu wa Russia?
Ni vile tu hizo video zionyeshangi, lakini ziko.
Ukitaka kujua hiyo vita ni ngori.
Ngori.
We angalia tu, pitia tu mneti mneti uone zile mabalistic wase wanarushiwa man.
Unajua
Ikifika mahali wanaendea watu wengine ati wakuja wahadisie kwa army zao bro.
Ukraine inasapotiwa na US.
Yote.
Equipment wako nazo. Kitu tu iko ni numbers ndio wana, numbers ndio wana.
Equipment ya kwanza, equipment yenye wa kwanza bado ni wewe. You are part of the equipment bro.
Ni sawa, lakini watabebeshana.
Red Pill basi we ishia tutakusupport.
Wewe ishia. Alafu hata hizo
Take wewe mbele tu.
Mm.
alafu pia unajua ukienda huko ukipata pata hizo madogo wanasema ni mingi.
Mm.
Usitusahau hapa Gumzo.
Sisi tuko hapa gumzo.
Lakini wanasemaje, wanaguzishwaje?
Niende ni risk maisha yangu huko.
Eh?
Kwa mwezi bwana streamer, kitu inafanya wanaenda hivyo wakiwa wengi wengi, kitu inawapeleka huko wanaguzishwa ka nusu mita kwa mwezi.
Eh? Lakini ni shida. Hiyo by the way ukiuliza watoto walienda huko, hakuna mtu anadai kuenda. Ni shida.
Lakini mimi kulikuwa na vida fulani
Watu wanaenda.
Na watu wanaishia lakini nini imemotivate?
nilipatana nao wakiwa kwa msitu, wale ni mabazenga na wengi ndio wamekuwa karao mtaa wa zenu wameegea tu. Kwa hiyo sasa wale hata wakienda, huyo ashazoea kusikia hizi vitu zikilia, lakini si mimi.
Kama vita hii country inaitwaje yenye Kenya tulijipelekea Kierere huko.
Huko Haiti.
Yeah, hizi bro.
Haiti. Makarao walikuwa wanatii, alafu sasa uniambie mnapigana na Mrussia sasa.
Haiti si sehemu buda. Unajua Haiti ya Haiti ni worse kwa sababu ni area watu wanaishi.
Hiyo vita ya Haiti unaweza compare na vita ya Russia?
Ile ya Russia ni kwa open ground.
Na sasa kama ile
Ile ni battle.
Alafu uniambie ndio unataka kuapply.
Yeye iko sawa buda.
battlefield huko hivyo.
Asu apply bro yangu.
Unacheki?
Mbona legeza, unajua nikaa inakubamba.
Mbona nyinyi msiapply?
Ah, wewe mimi sidai.
Wewe umeshaona ile video ya chenye ilifanyikanga El Hadi?
You know,
Hadi umeshaona video, si ndio? Hiyo El Hadi wale majeshi wa Kenya wenye walifyekwa.
Elade.
Walikuwa na resources. So niambia ati Wati Al-Shabaab, ati Al-Shabaab haina
Ati walikuwa tu
Hawakuwa nazo.
resources, walikuwa na resources.
Walikuwa na resources.
wako nazo.
Huko mtu angalia mtu kwa kifaru lakini anapepeta kwa hiyo kifaru yake hadi atoki, si ndio akwambia
Aje.
Aje.
hivyo moto kumoto.
Hapana.
Walai, wewe basi ulione hiyo video.
Wale walikuwa hata kwanza walikuwa wanatembea, ilikuwa sijui ni kwa valley ama ni wapi.
Ah ah, wewe unaongea kuhusu ya Kapedo.
Kuna wenye walitolewa hadi kwa hizo vifaru, walitolewa kwa matanka bro, vizuri
Wewe unaongea kuhusu ya Kapedo. Kapedo
Oh, nimekumbuka hiyo walikutwa kwa camp hadi.
rahisi polite.
sio kwamba na kwa hiyo kambi kuna hadi vifaru na manini.
Lakini sasa unajua maridhe zikianza kufly, unajua utafikiria saa ngapi uende uingie pale.
Sasa wewe ndio sasa unataka kuenda huko penye madisi sasa kufly.
Lakini si tumesema, si tumekwambia.
Unafikiria.
Na kwanza zile hata
Unajua nyinyi mnasahau.
Eh?
hazipigwi na binadamu, unapigwa na drone, mtu amekaa
Man,
Sawa, nyinyi mnasahau.
ndani chini.
Unajua si ati utaenda tu pale kama umeingizwa kwa battlefield. Lazima upigwe training kwanza.
Mbona wanachukua watu sana sana wenye wamepitia paramilitary training?
Hiyo ndio wana prefer hao watu wako na experience.
hawana time ya kutrain.
Hawana time ya kutrain, wewe inaendelea.
Wala sasa una time. Wanajua unajua kushika bunde na ni hivyo.
Unatrainiwa saa ngapi ndugu yangu?
Na wewe umeshaitwa, umetoka hapa kazi yako ya hapa hivi ya
Eh.
Ah.
nini?
Eh? Anajua kucheza na ma SOP.
Eh, hiyo
Ndio hivyo.
Cheki.
kazi yetu hiyo.
Eh?
Unaona hawa si ati lazima upigishwe training kwanza ndio uingizwe.
Hiyo masani.
Sasa nikuulize, unaweza ambia kijana mwenye anataka kuenda huko Ukraine, unaweza mwambia aje?
Jua sasa hivi wameenda pale ni watu walikuwa na
Unaweza muadvise aje? Weka red pill.
Mimi kama red wewe ukisikia umeona wewe utangoja shida ikuue.
Eh.
Heri wewe kama mwanaume lazima ujikaze, unaona? Afadhali die try.
Eh, so, no, unajua internet
Shida inaweza kuwa
Kufa ukijaribu, kufa
isahau.
ndio
shida
ukijaribu.
hivyo.
inaweza kuwa eh.
Shida inaweza kuwa si vile ulikuwa unasema utaenda uanze kukaa pale hivyo peke yako depression ikuue. Nitoe kitambo.
Sana.
Overthink nyote bure. Ya kazi gani?
Lakini sasa ukiamua kuenda sasa ujipeleke kwa shida.
Mm.
Ni kujipeleka kwa shida. Una kwanza,
Ah, hiyo si ni shida tu automatic.
Bro, unataka kuniambia maisha ni nywele. Unajua unataka kuiweka ni kama pale ni soft life.
Huko hata huwezi pata time ya selfie bro.
kitu ya kwanza unapigania good cause.
Time ya selfie hivi.
Unatetea watu wenye hawezi jitetea. Hiyo ni kitu ya kwanza, na kitu ya pili,
Si tuitwe Sudan.
Wewe.
si ati unafanya hiyo kazi bure. Unakanjwa na ni kiganji mzuri. Nani Kenya atakupengi resource sita kila mwezi?
Lakini unajua hiyo do hata utaenjoy.
Uta enjoy.
Utaenjoy kwa nini?
Kule utaiweka wapi?
Si unaisave, utajijenga, utainvest. Si utainvest.
Unaisave na hata hujui kama utaona kesho.
Unainvestia wapi na ukapigwa ridhe na day one?
Eh.
Sasa hiyo wewe kwani wewe unajua unaenda ukijua utapigwa reverse, kwani una survive?
Afadhali
Obvious unaenda ukijuaga anytime, any day, anywhere.
afadhali nikae kwa mawe.
Unaweza patana.
Acha nikae kwa maana. Hapo hapo tu kenye najua ni shida nitakuwa nayo, lakini roho inaendelea kupi.
Mimi kenye naweza sema, mimi pande yangu wacha nitoke na hii jua ya 50 degrees. Hii jua ya 50 degrees wacha tu ikaushe hii muongo.
Eh, hiyo mi hata mimi hiyo hata uniambie silipi kitu yoyote.
Hiyo hata
Hiyo nayo siwezi.
Sasa acha vijana wajitafutie bana.
eh?
Ni sawa mi by the way wenye wameenda na wabigo.
Kuja kuibia watu kunyonga watu.
Eh, na wakuje home wakiwa safe.
Sasa sema
Na kama atakuwa amekuja akiwa kwa box, amake sure wale watu walikuwa wanampea ile motisha kwenda huko awache fiti.
hizo nenye ilikufanya uende pale. Unajua wamefanya uende pale uweke pua.
Red pill lakini anakaa ameapply. Venye nimeona red pill, walai huyu msee ni kama ameapply.
Unaweza tembea hata hapa Nogongo na basi udedi.
Na hiyo nayo tunajua. Hiyo tunajua.
Hiyo tunajua, lakini ile unajipeana
Alafu
Hiyo ni kujitolea
kujipeana aje?
ni uwe.
mwanga. Unajua ile ni kama suicide bomber.
Hakuna. Kazi yako imefika, imefika.
By the way ni kama suicide bomber.
Ha?
Ile ni kama suicide bomber.
Ile ni kama suicide bomber. Ile umejitolea mwanga. Liwe liwalo.
We Red Pill, umeshajaribu kuwa jeshi Kenya ama polisi?
Hapa.
Kenya hujajaribu kuwa jeshi. Ndio.
Ile ya Kenya yenye wanakula maliza duko kwa msituni sitaki.
Kwani wafikiri wa Russia wanakula nini huko?
Ai, huko wanapewa kiroma, wanakula fiti.
Unapewa na nani?
Ai, huko kuna systems zina work.
Sasa kama ndaye, wacha tuseme aje, sawa? Hiyo ndaye ama ndaye Kenya nawaletea kiroba, sawa? Imelipuliwa mtakula.
Ai, huko si ka Kenya ndugu.
Ah, sika Kenya. Ile ni
Acha nikushow.
Huko systems zina work buda.
battlefield, anything can happen.
Huko systems zina work, si ka Kenya.
Ukitaka kujua red pill, ukitaka kujua hiyo war ni noma. We pitia hizi documentary tu uone wale wa Russia na wa Ukraine wamesurvive hiyo war.
Nimeona, sio sijaona.
Wako na ma PTSD mbaya sana.
Man, kama kuna mwingine alikuwa madona drone. Jamaa anafanya drone hivi man.
Anaomba drone za maba. Hizo cheki hiyo vida. Hii drone imemkemba.
Hey,
Hadi
Kuna yeye.
imemkemba.
drone na mshoni aje sasa si nimekukemba. Nifuate.
Kama mimi.
Kama na mimi. So wewe na yake na kiride keke tu hapo hivi.
Man,
Anafuata drone, drone nampeleka kufungwa.
Hiyo ilikuwa Mrasia, iko kwa mu.
ilikuwa mi Ukraine, alikuwa amejificha kwa kadichi hivi.
Ukraine. Drone ikamkemba. Unajua drone namwambia niachilie. Niachilie.
Huyu ni mzee ashaona kifo na macho hivi, yaani haizi hepa.
Sasa ni afadhali stress ikuue ama afadhali ukufe kama
Afadhali nichumia hapa.
Ah, acha stress
mwanaume?
Ati kama mwanaume na itaandikwa ati ulikufa kama mwanaume.
ni nini tena nurani yako. Ni wapi umaisikia hadi hata kama ulikuwa unapigana mabondia? Wewe sikia imeandikwa aje he died like a man.
Ndio wapi?
Mimi najua, mimi kitu najua.
Amejibu hiyo swali kwanza ya kurukaruka sijui inaenda wapi. Ni wapi umeona imeandikwa he died like a man?
Kafa ni join tu army ya US.
Ni sawa, lakini heri
Utrain na unajua wale waendangi war hivi hivi. Unaweza retire kama hujaenda war.
die trying, die trying buda. Kama mwanaume.
Ai, naweza die trying lakini sio hiyo, si kutry.
Kama ndo hata sasa bado na try,
Hiyo ni kutry
Bana.
sawa, still trying.
dying. Hiyo mambo ya Red Pill.
Mambo ya to die trying.
Red Pill wewe ni rafiki yetu.
Hapo comment section bana, mtuambie kaa nyinyi mnaweza
Hmm?
Nyinyi mnasemaje hapo?
advice mtu aende hiyo kitu relative wako, na pia kama mnaweza nini tupatie link, tupatie red pill hapa
Ai.
Red pill hapa hivi tunaweza
hivi
Eh.
mconnect.
afike fike huko hivyo juu aingie ingie juu pia sisi tunataka kutoka kwa block.
Aingie ingie.
Na boss wetu akitoka kwa
Hata hatutoe tutengeneze studio sasa.
Eh, akitoka block ametutoa.
sisi tumetoka.
Mimi nihatarishe maisha yangu nikuje nikitoka block. Sikia huyo.
Red Pill unatoka block utuache hivi.
Awe unatoka block solo.
Utuache hivi.
Ai, kama nikienda Ukraine,
Mm.
Unatuacha kwa dimanga.
ai, ni nyinyi mnijoin tukufe pamoja huko.
Hakuna.
Sasa gumzo inaachwa na nani? Sasa atakuwa anapewa riba na nani sasa?
Bana.
Ai, si tunaweza piga set tukilipuliango huko.
Hapana, iwezi.
Huko hivyo hakuna hata network, hii phone yako itafanya.
Yes,
Eh?
iOS.
stima hii.
iOS hata haishiki huko, hakuna net. Kwa kichaka hakuna net.
Kwa ngori bro yangu.
Eh. Red Pill yani umeamua hata ukienda hiyo shughuli hauwezi tutoa block.
Lakini bana mimi nasemaje ndugu yangu wewe mwenye uko pale, kama umepata chance na hii shughuli huku bamba.
Lazima utoe block.
Piga shughuli bro yangu.
Red Pill amesema kitu fulani imeni hurt.
Mimi nakuwa tu utawaambia.
Amesema kitu fulani imeni hurt man.
Mimi hata sasa kuifikiria.
Yaani kwanza hata hajaficha.
Wote exaggerate sasa.
Hata hajaficha. Ati nikienda huko mnataka bado niwatoe kwa block.
Mimi hata sasa kuifikiria.
Buda, pale unajua mahali tunajangwa ni maviatu zinabaki zikitoa moshi.
Eh. Uno uno mtu hata ukimwambia niko na
Ah,
Unaona gumzo anaweka
mazishi mtaani hawezi kuchangia hata bob.
pale si mchezo ndugu yangu.
Hmm?
mwana kwa chuo utawaambiaje?
Umesema Red Pill hata kama kuna mazishi muingize kwa group WhatsApp.
Hawezi toa kitu.
Saa 7 usiku wakati kila mtu amedoze.
Atakutumia tu link ya kazi.
Red pill left.
Left, left, left.
Sina hiyo roho, sina hiyo roho.
Eh, venye umeiweka. Eh. Enyewe ndio nilikuja kujua watu hata wanachanganga hizi vitu. Ina depend na do yako mali inatoka.
So kama saizi kwa mfano saizi venye wamesema ile story ile Gen Z hospital ama Gen Z community hospital
Mm.
Lakini kidogo manakuachi.
ile.
Unajua mimi hupendaga kupitia pitia hivi na grab ka kitu hata tubambe mafans wetu, unaona? Eh? Mimi nikipita pita hivi pale hivi nikichambua chambua mneti mneti. Ah, sasa nimepatana na Mchina ni kama alikuwa amekujia deni yao.
China. Aha.
Alikuwa kuja deni yao na ubaya, sawa? Amebebwa na kadere pale kichukuleta mimi na CSGR. Kidogo sijui amekorogania Ferrari ama sijui amekorogania nini. Mchina kula kadere bare.
Aha.
Sawa.
Kadera kafanya nini?
Kibare stima, eh?
Bare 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 yani kitai kuondo kitompo.
Kibare mzuri.
Eh? Walai.
Ai akakula kadere kibare ingine imeenda shule.
Akule zile za "Wii!"
Ndio hizo sasa, lakini sasa nayo unajua ye ni mwili ya Samahong.
Eh? Si ati nini?
Unasikia watu wako na wasanii wao.
Eh.
Samong namjua, hiyo yenyewe amesema ushaisikia.
Tompo.
Tampong. Ai.
Wewe ni nani?
Huyo jamaa alikuwa famous.
Wewe unamjua?
Si ndio? Na mng'amu.
Ai.
Kwani wewe uko unaona hizo vitu?
Nimeona movie za DJ Afro lakini sijasikia.
Hapana, hata afro.
Mungu wa bro ni wewe.
Hapana, to kuluju to ujue jamaa.
Tom Ford.
Yeah.
Sawa, unasikia ni aje? Ukikula kibare kidogo amemwoneshaje ataite nje yako leta kwanza kaipigisha chini.
Tenje yangu ya mashida hapa nimeipitia kupata na mashida.
Kaipigisha chini hivi skrini kachapa. Sasa mara hiyo unajua siku hizi mara hiyo imezoeaga tu imetegeaga inakaga imetegea tu ngori.
Ngori, mraya siku hizi ina form. Form ni form.
Mraia
Umetuletea form.
Mm.
Acha tu react na hii form.
siku hizi hakuna kitu kingine nangojea. Sasa unasikia washamrukilia na matenje juu siku hizi yenyewe tumekuwa na makameraman wengi.
Wengi sana. Si hata huyu mwenye ako nyuma ya kawi nini simu yetu peke yake hapo hivyo hiyo.
Yeah.
Ni wengi siku hizi, ni kama anakuwaga tu ametegea hadi amemgonga. Sawa.
Recording.
Recording ndio mbaya akimwambiaga aje.
Eh.
Walikuwa wanatumia word tatu za kizungu.
Eh.
Pay him now.
Hiyo ganji ni ya nini? Hata sikuwa naelewa.
Si amlipe tenje yake.
Amempigisha bare.
Eh.
Amepigia
Hiyo ni kwanza ni kumpatia emotional damage.
Eh.
Alafu ameangusha simu yake.
amevunja screen, yani ile screen imechapa kabisa. Sawa, inakaa kaa cobweb design.
Eh.
Alimlipa.
Sasa unajua mwenye alipost pia ni kaa alikuwa mwenda wazimu, alituacha pale juu ya kamba.
Eh, ukining'inia.
Hiyo ni sababu ya ma video recorder wengine.
Bana alituacha juu ya kamba tume.
Sasa wajua labda huyo msee simu yake iko na simu kitu ingine.
Yaani hata haya mwenyewe abongi.
Watu tu wako pale nyuma pei manavurutwa huko hadi sasa ashaanza kunyenyekea.
Lazima si
Lakini unadhani hiyo kofi wewe unaweza ongea?
Lakini hata hapo iko ni bamba sana kama comment section.
Na unasikia na mnasema ati
Yenyewe hata kama tuko na deni yenu, hamtakuja kutupigia kwetu.
Bana au ikujii hivyo bana. Kwani tulikataa kulipa? Ni mimi ndio nimekataa kulipa.
Bana, hata kama tuko na deni yenu si design.
Si ongea na ule jamaa ule msee huko hivyo bana, walipe deni zenyu bana, ule prezo wetu.
Bana, kidogo kuna huyo mwingine analia aje. Majamaa yenyewe hata mkitaka kumfinyia, msisahau bado mulamua kwa wapi?
Mlama bado ako China anaweza kosa kurudi.
Anaweza finyiwa huko.
Eh? Mapema. Na wala sio wanakufinyanga kimasholat.
Sasa wana vizuri.
Lakini wamezoea. Hata kuna time nyingine video nyingine ilikuwa hapo hivyo kitambo. Mwingine alipiga wase kwa construction.
Bana jo.
Lakini sasa uzuri huyu alikuwa construction alikuwa team no go back.
Ai, instigator.
Nilionaga hiyo alimvaa.
Alimvaa kumvaa. Ule
Alimvaa.
Si ati nini?
jamaa anajaribu kufanya kuchini kumbe tumejua ni haina kuchini.
Eh. Vita ina style. Eh, hadi haina hiyo time.
Nataka kunifanyia hivi.
Eh?
Nga nga.
Mambo ya Jet Li, hiyo ni movie.
Eh? Mambo ya Jet Li hiyo.
Hiyo ni movie bro.
Eh? Hapo vita by the inanga design.
Lakini unajua kuna kitu moja tutasema.
Mm?
Hakuna vile tutadhulumiwa we. Hatudhulumiwe huko.
Hiyo ni kweli.
Juu unajua afadhali mraia ingililie ile kesi kuliko wale mandugu zetu wanakujaga wamebeba jembe yao hapa AK47 ama G3 na hiyo kombato yao.
Mm. Mm. Mm.
Ndio wanakujaga wanakugeuzia.
Hayo ni kweli. Unakuja kuguza cheki.
Wanakujaga na kugeuzia ndugu yangu, umepigwa kibare na tenje yako imepigishwa chini. Mwendo wazimu anakuja kukwambia kuja na receipt.
Receipt ya nini? Receipt kutoka wapi?
Receipt sasa aje? Na kama ulikuwa umepewa tenje.
Wanakujaga wanatugeuzia, inakuwaje sasa huyu mjamaa ako na nguvu tena kukuliko?
Sasa ni kama kuna madam fulani hapa hivi juzi, sijui kama hiyo video imeenda viral hapo hivyo TikTok.
Mm.
Sijui inaitwa Vera Mora. Sijui Vera nini.
Ah, man.
Huyu madhe riba ni hii. Mtoi, huyu madhe nasikia ni donge, ni sijui ni director, sijui wa financial director huko Kajiado County.
Ni director wa treasury huko Kajiado.
Ah, nimecheki hiyo riba.
Amejaajaa kimado. Sasa mtoi wake na mtoi mwingine wamevaana shule. Wameokotana 1 2, wakaokotana 1 2.
Wamesikiziana, yani wamepimana nguvu.
Wamesikiziana. Watoto wa class 2. Lazima wasikiziane.
Lazima waheshimiane.
Ama class 2 ulikuwa unapiga, ulikuwa unapigana, ulikuwa unapiga.
Red Pill ni kama alikuwa anapigwa.
Lazima waheshimiane.
Nikiwa class 2 nilikuwa nasoma.
Eh, ako na trauma.
Ulikuwa unasoma.
Ako na trauma.
Kisa ukishasikia ile ngoma ya Nyashinski imekuwa bad boy ever
Hakuna childhood trauma.
Trauma.
since standard 2. Kupiga watu hii mateke hadi na ganda mguu. Hiyo ni kitu yenye iko. So madhe juu mtoto wake amechapanishwa huko hivyo.
Mm.
Mtoi na kesi imesolviwa shule ikaisha shule. Mtoi wake akapologizia huyo mtoto mwingine.
Huyu mwingine
Mtoto akaenda kuambia mkoro wake. Rada huko nimeoshwa na ule kijana fulani anapitanga hapa mbele ya kwetu.
Mm. Hakuwa mchezo.
nimefinyiwa.
Nimefinyiwa.
Eh?
Sasa riba ni gani? Hiyo place anapitanga mbele ya kwao ndio shortcut ya kwenda shule. Ni kama unataka kwenda pale unafuata hasa hapa ndio ufike pale. Lakini yule madha akamkazia akasema ni aje juu mimi ndio
Ndio na hii hapa hii.
sijui chairman wa hiyo block, wa hiyo esto hivyo, hiyo nyumba kumi hapo ndio chairman.
Nyumba 10.
Huyu mtu huyu akuwa anazunguka huko akienda chuo. Sasa amekaa amebana huyu mtoto kufuata hiyo shortcut. Atijodosha mtoto wake.
Kwa mama kono
Mtoto wa grade 2 man.
Mtoto wa grade 2.
wazimu ni.
Mimi namsupport. Inafaa hivyo.
Wewe naye ni wazimu mwingine.
Unamsupport nini?
Upige mtoto wangu alafu unapitia kwangu, pitia huko.
Kwako aje?
Sawa.
Kwako ni kwa nyumba ndani bro yangu.
Na hata kwanza hiyo nyumba, kwanza hiyo barabara
Barabara ina kuiuna.
Mtoto wako ndo unafuata umdiscipline.
Ni sawa, barabara bado ziko inapita kwangu, pitia huko kwingine.
Anapigwa pigwa aje kila wakati.
lakini hiyo barabara pia hiyo
Barabara ina kwenyewe
Barabara by the si private,
barabara kwanza ni public
wewe.
ni public road.
road yenye wao ndo wameweka tu gate ati sisi ni masonko fulani tumejenga hapa gated community.
Wewe. Hiyo ni yenu.
Barabara naye ni public.
Inaitwa sijui raffle nini.
So na support nini?
Iko tu sawa.
Hakuna.
Mbona
Ai, iko sawa aje.
Sasa usikie sasa, usikie umblena au Madam Blena. Lakini hiyo ni leo sasa, leo ndo kulingana. Leo Madam Blena labda enda ashtaki huyo dem alikuwa amewika wika pale kwa mtandao. Wase wa TikTok, watu wa Twitter walikuwa waende huko kwake Friday. Sijui kama bado ataishia.
Wamesema wanafika.
Wanafika fika wanasema
Lakini
Wafike hapo kwa hiyo area Friday.
wanamtembelea.
Yeye wa kwa jazi. Unajua sasa hizi shughuli ni shughuli. Sasa kwa watu wanangoja form.
Ai, shughuli nakwambia watu wako wamemedi wanategea tu.
watu wamesema wata occupy.
Watu lakini sasa kulingana na leo ikifika kukaa saa 9 hivi, huyo mokoro aliitwa na DCI. Akaitwa na DCI, ule madam amempeleka, ule madha Sonko, ule madha Sonko sasa. Sasa ameachana na mtoto sasa tena. Sasa ameanza kudili na mamake sasa.
Sasa mende hadi mzazi.
Amempeleka kwa DCI Kajiado.
Bado na support.
haifai kufika hapo sasa, unajua.
Sasa si ndio huyu mtu ana support anafanya hivi. Hakuna penye unafika kwa kusupport. Kwa msupport na msupport mzima mzima.
Fully vile yako.
Alafu Manakwach, alafu umesikia amewekelewa nini? At social media misuse.
Misuse. Misuse of social media.
Hiyo ni kesi gani hata kwa law?
Hiyo ni ufala hiyo. Hiyo ni kutumia cheo vibaya.
Lakini naona cheki hiyo time yote inapita hivyo, huyu mtoi inasemekana alishukisha, alifika kwa hiyo gate akasimamisha bike, akaenda kwa mlango huyo mama, akaenda akapiga kengele akimwambia ni aje, nimekuja kuomba msamaha. Huyo mama akamwambia toka hapa, wewe enda shule, hiyo enda kuomba msamaha huko shule. Akaenda shule akaomba msamaha tena kwa huyo mtoto after hiyo kesi imeisha.
Kwamba msamaha.
Tena akarudi, tena akakuja kuomba msamaha tena hapo kwa huyo mama, huyo mama akataka kumfungulia mlango. Huyo ndo mtu na support wewe.
Ah, huyo ni mblena huyo.
Sasa ndio ulikuwa msupport.
Sasa ndio ulikuwa una support.
Wasikiaga unajifunza nini? Kusikiza kwanza ndio wewe unabonga.
Sasa waswa X, waswa TikTok walikuwa wameamua ni aje, tunafika
Wana visit.
Wanaingia ingia.
fika huko.
Occupy.
Na ndo wacheki wasema jua. Kuna kitu na kuwashawasha.
Hapana. Nasema tu yani sikuwa nimeelewa hiyo story lakini hafai kufanya hivyo.
Lakini hata DCI sijui mbona wamearenua madam.
Ndio kitu Matopa alikuwa anasema hapa hivi.
Kama Mbulena na hizi majembe zao.
Usingoje wasee au nyambebe hizo majei wakuje.
Majembe zao hizo.
We react.
Anzeni kureact hapo hivyo.
Anzeni kureact msolve hiyo kitu mapema.
Wacha kesi ikuwe juu ya reaction.
Wacha wakuja wapatake mlishamaliza ile shughuli. Juu unaona kama ule kadere wakikuja waingililie, ule kadere atapata tenje yake, hatapata haki.
Ati amebaniwa.
Lakini pia ma DCI wetu wanatulet down. Hizo ni kesi za unaweza pata ma FBI wa majuu ati wakisolve kesi kaa hizo.
Hiyo hata uwezi wapata.
Hizo ni kesi za chief hizo.
Alafu vitu zingine wanasolvigi kiufala juu
Za chief.
Sasa ukisikia
unapata kesi kama ile mtu ako na mtoto mtaa. Sawa, pia yeye ni mzazi lakini design anasolve ile kitu. Unashindwa mtu pia akili yake yule.
sasa unasema ni kesi ya chief na huyu madhe anasema alienda hadi kwa chief.
Chief anamwambia anakuja anakuja.
Chief ule madhe ako na doa hata kushinda chief, anaweza lipa chief na watu wao wote.
Hizo unajua Kenya.
Sasa anabuya, chifu mwenyewe anabuya, arudisha
Madam mwenyewe pia contract yake imeisha, amekalia kiti illegally. Wende huko wewe Moraa sijui Moraa sijui nini.
bombo club.
Bombo clat.
Bombo clat, Rasta clat, wewe kwenda huko.
Impione.
2 years bana na
Eh?
Huyo hapa tunapelekea mbuzi na layo na apigwe nyaunyo juu
Bombo clat. Eh?
vita za watu wa class 2 unaingilia mama mzima.
sasa huyo
Vita za watu wa class 2.
Vita watoto hata ufai u take side.
reke huko.
Ni tu unaambia mtoto wako ni aje next time pia wewe jua kurusha Eh.
Rusha rusha ngumi pia yake kugonga pia gonga.
Ama nikuandikie trainer basi.
Ukiona vita imechacha kimbi.
Nilikuwa nikie trailer pia uchape mtu.
Si ako na ganji.
Ah, si ndio?
Nikuandikie trainer pia upige pige bag.
Usiaibishe familia.
Si ndio hivyo?
Man.
Alafu ndo sasa
Lakini sasa ndugu yangu tuko hapo kwa TikTok. TikTok kidogo hivi naona siku hizi imekuwa serikali kivyake.
TikTok ni serikali tangu kitambo. TikTok ni serikali, wameamua sasa ni kutengeneza OC.
Majenzi raundi.
Spoiling nicely.
Imeingiza ule msee njeve, hadi ule msee anakuja kuuliza wasee. Bana, hatujafika hapo bana. Hatujafika hapo.
Alijifanya gwiji.
Alijivaa guijo sasa tunataka kutengeneza. Ule msee alisema bana hatujafika hapo.
Alijifanya gwiji kunyuria nyuria watu. Our brothers rest in peace.
Na swali ni mbili. Rest in peace man, wale mamachaji wa Gen Z.
Bana alitupigania bana, rest in peace, lakini mwenye alijifanya gwiji sasa ana hamu.
Sawa, unajua swali ni mbili. Tulikutuma ufanye nini?
Yeah.
Na unafanya chenye tulikubaliana na wewe.
Bas, tuambie.
Swali rahisi. Hataki kujenga hiyo kitu. Na anasema kila unajua hiyo kitu kila msanii anafaa kuchanga changa per day for 1 year ama 2 years. Two bob, two bob tu. Kila siku natoa tu two bob,
Shilingi ni
Eh.
two bob.
mbwaki mbwaki.
Na mayouth man na John wangapi Kenya?
Kitu kama
Lakini kurani hiyo si unafikiria watu watatoboa kweli?
Wacha si story ya Quran bro.
Ah, watatoboa bro.
Juu
Wanjigi alipiga hesabu yake fiti. Design hata watu wakichanga mara moja na amepeana hadi shamba yake.
Inakuwa. Inakuwa.
usinaenda.
Eh? Usina akimbia.
Kuna watu wamejitolea kupeana mashamba, kuna watu wamejitolea kubuy hadi hizo ma equipment. Yaani ni kitu inakuwa.
Nani atakuwa analipa hao wafanyikazi wanafanya kwa hiyo OC? Hiyo ganji itatoka wapi yani? Juu hiyo ndo kurani.
Haiwezi kosa kwenye.
Hiyo calculation iko ni venye hata mimi sikusoma hiyo.
Watu watakuwa wanachanga mpaka milele.
Hakuna cha milele.
Bana, kuna vitu lazima zitafanyika hapo, mikakati.
Hapana.
Tumeweka mikakati hapo.
Mikakati gani?
Na pilika pilika.
Wewe jua tumeweka pilika pilika hapo hivi.
Hiyo ni idea fiti lakini hiyo si ndo Iran, itarana aje? Hiyo ndo swali.
Ndio maana bado inakaliwa chini inapa.
Haizi kosa ujanja. Inapangwa. Lazima mpango ujanja.
Kwanza kuwa na structure.
Lazima structure, strategy, kila kitu.
But hiyo ni idea fiti, hiyo ni idea fiti. Wakikataa kutujengea tunajijengea.
Hiyo umesupport.
Na kidogo hivyo wanasemaje, ukishamaliza ile
Mimi si opposition kila kitu.
Eh, hiyo amesupport.
bana jo, lakini wanasema ukimaliza ile wajenge bankiko.
Eh?
Design sasa unajua ukiingilia hapo kwa bankiko kidogo hivi Kasongo sijui utakuwa unaitisha nani tax.
Sasa hapo kwa bankiko, mimi nataka niitwe nijenge.
Eh?
Hiyo sasa unajua ni kugeuza serikali chini ya maji.
Sasa kama wezi, kama wataki kutufanyia tunaweza jifanyia.
Hata wacha hata bankiko, unaona kujenga tu hiyo OC. Bro, hiyo ni kaushaya kwa nje.
Jua huu utamanage, utafanya shit.
Juu vitu zenye ulikuwa unafaa kufanyia watu wanajifanyia. So wewe ni rahisi kiti. Wewe ni rahisi suti kuvalia na kuendaenda raundi.
Sasa si mna
Wewe ni tourist wewe.
Unajua hiyo mtu, lakini unajua hiyo msee,
sasa si yeye ana enjoy, si ndo tunaumia.
Enjoy nini bro wangu na vile amebuya.
unajua
Si anakula pesa anaiba hizo pesa akizikula akijuanga nyinyi jifanyieni.
Ataziacha. Sasa tuingie kamati ya roho chafu, ataziacha.
ukienda kwa street
Hata Toro teacher hapo nani alikuaga,
Si aliacha?
kuacha eh.
aliziacha bro yangu.
Eh.
Wacha ukienda kwa street kupigana na huyu msee, anatumia serikali na maribe kuangamiza. Lakini ukifanya kitu inaitwa civil disobedience.
Sasa
Umesikia hiyo kizungu vile imetoka? Hiyo tumeitoa huko.
nimeisikia.
Eh. Unajua inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha unafanya nini? Una disobey vitu lakini hutumii nguvu.
Wanafuata sheria.
Unafuata sheria. Ai, umesoma.
Hapo ako on.
Sio jamaa. Nimekula mbuko ndugu yangu.
Mm?
Eh? Ndio inafaa. Lakini sasa shida pia inakuja hapa tena.
Inafaa.
Juu bwana Red Pill anauliza ati tunaweza toa ati hiyo ndio itatolewa hadi siku ya mwisho.
Hata tukitoa hadi siku ya mwisho na ujamaa ng'oke akati hivyo ka structure akae tatu mbili iko tu sawa.
Wewe Red Pill, wewe unacheki kwa religion, wewe unaona ndio inakusumbua sana. Wewe unacheki kwa relationship, nani anakuanga mselfish sana? Dem ama chalio gender ingine ama ni sisi?
Hiyo ni obvious. Mademu anakuwaga selfish mbaya. Hata huwezi compare. Like, kila kitu mdemu kwa relationship, mdemu huwa anajijali peke yake.
Financially na emotionally na kila kitu ama. Yeah.
Hata ndo atafute huyo jamaa ni juu amefikiria huyu jamaa ndafaidika aje kutoka kwake. Hiyo already ni selfish.
So tuseme kwa mfano leo, kwa mfano leo dem akuombe 2,000.
Sema tu urgently.
Unafanya unamtumia.
Inategemea, inategemea. Inategemea.
Inategemea na nini?
Yategemea nini?
Mm.
Inategemea reason ya yeye kuniomba. Kama ni mdemu najua ni ngumu sana niombe. Alafu akuja niombe. Na naona wenyewe kweli kweli yenyewe anahitaji. Namtumia, kwani dhao mbili kwani ni nini?
Lakini 2,000 ni wote. Lakini sio cheki. Mimi naye naonanga mademu anakuanga mapretender sana. Mademu anakuanga mapretender.
Yeah, kweli.
Mbele ya sura hivi demu anaweza jifanya hata kwao kwa wenyewe kwa wenyewe. Si ama hata dem kwa mwanamume, ati dem kunyima mwanaume. Hata dem kwa dem wanakuwa mapretender sana. Kwanza ni manyoka sana. Kwanza kuwa wanapendana, wanapendana tu saizi.
Mm.
Dakika kitu kadogo kafanyike katikati yao. Mimi naona inaweza kuwa chaos all over. Inaweza kuwa chaos, chaotic.
Bro wangu, acha nikuambiaje, kama kuna watu wanabebaga vitu miaka na mikaka, wanawake.
Kwenda kurudi.
Denge.
Ai bro wangu, mimi na wewe skrima tang'orana saa hii, lakini after masaa ingine hata nisikie uradi ya mboka nitakuja nikwambiaje, ai maana kwa
Kenda kenda. Eh?
Ni aje?
chicheki chaji kuna mboka hivi tuingie ingie, lakini ndugu yangu mdenge, ai uongo,
Tusikie kuna wera pale. Afadhali ukufe na familia yenu na njaa huko hivyo.
Lakini pia maboi tunakuwaga selfish saa zingine.
Unajua selfish yetu inaingilia wapi?
Unajua kuna
Wacha nikwambie. Tunakuanga selfish on ourselves. Yaani tunajinyima.
Tunajinyima eh. Yaani sisi tunachukua selfish,
tunajinyima sana, that's true.
Eh?
literally selfish.
Yeah, yani hiyo by the way we are perfect with that. Unaweza jinyima uimpress them.
Hiyo hatumaanishi tunauza samaki, yani
Mm.
jiona kitu imekuja kwa akili yangu sasa ija make sense.
Eh? By the way,
Lakini sisi maboi pia tunakuwaga selfish. Ikifika ni kwa future yako, saa zingine unaweza amua hizo zingine wacha ziishe, lakini wewe uji nini kwanza.
sana. Mm.
Kama ni uongo.
Hiyo ni kweli.
Lakini sisi story ya kuwa selfish, sisi we are best in that on ourselves. Angalia watu wako na family, sema kama mtu ako na wife na mtoi. Unajua kama uko rada, utajinyima hadi ukiambiwa tokea mbele na familia yako unapata hata ukawe ndo mzao wao wasi.
Wameng'ara, piga luku, wamekaa best, walishaji saa wigi yani.
Wameng'ara hata kukushinda na wewe ndo mwenye do.
Nika kuna video ingine leo nimecheki ya mzae ako na watoto wake watatu.
Eh? Mm.
Wameshikana mkono hivi. Wamesimama huko huko hivyo nyuma.
Mm.
Unacheki madhe ako na nyuma ya kamera hapa. Anauliza, "Who among you, I want to ask you questions and then you make one step in front." Swali ya kwanza imekuja. "Who among you ate pizza at the age of 7?" Watoto wawili wameshakanyaga mbele. Buda bado amebaki.
Amebaki.
Eh.
Mm.
"Who among you as their dad used to take them to the park?"
Watoi mbele.
Mbele mbele
Eh. "Who among you had two pairs of shoes by the time you're this age?"
Watoi hao.
mbele.
Eh, watu wengi kukuja tu.
Who among you as a dad who usually take anamshikanga shikanga nywele hivi? Mimi najua hata hapo ningebaki na huko.
Eh?
Ko wengi.
Watu hii mbele. Who among you as a dad who takes them to school every day?
Watu hao.
Mbele ya mbele.
Nasikia sasa.
Eh?
Who is the one who funds all that nini? Ndo mzee
Mbele yake.
Sasa ndio step ya kwanza.
step kamoja. Watoto walirudi huko nyuma akamhug tu juu.
Ai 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 ai.
Walikuwa wamemwacha. Mzee alikuwa huko.
Eh, si ndio hivyo?
Lakini sasa mimi hapo nasemaje?
Eh?
Big up to that man. Juu
Manzi hata mimi
Wagwan.
amefanyaje ule machaji wake? Amewafanyia ile kitu yeye hakupewa.
Hakupewa.
Unaona?
inakuwaga hivyo.
Na ndio maana naambia gwaja hata ule wako mtreat hivyo bie. Ile kitu yenye ulinyimwa.
Wagwan.
Sasa wewe mfanikishia huyu.
Unampatia.
Hata asikiage bie, hata yeye atatembea naye.
Si kama sisi wazazi wetu walikuwa wanajua amelipa school fees.
Basi.
Kuisha, wallahi kuisha.
Hiyo wewe hiyo ingine ni mambo yako.
Haina riba hii.
Ati umepelekwa boarding huko hivi hizo matime zako hizo.
Unajua ndio maana tunasemaje wanaume wanakuwaga selfish on
Ati visiting.
Unaweza anza kuwa mwizi shule bila wewe kujua.
themselves kwa nini? Unajua ni aje? Unapataga aje? Unapata familia inacheki umeenda kama kwa ma restaurant
Eh? Si mchezo.
sawa. Unapata gamse ameenda na familia yake kwa ma restaurant, lakini unapata mokoro wote wamepigilia mtu junior, mokoro amepigilia nguo brandi, lakini mzae asipokumbushwa atakuja na shati imeraruka kona.
Mm. Mm. Eh? Eh? Mzee kama venye anadai. Nana kopi.
Juu yeye wanaume wanakuwa wamefocus sana na nini?
Yeye amekuja tu.
Kusaka familia yangu ikae fit.
So usiseme ati wanaume ni selfish.
Yaani yeye alishajisahau yeye hakuagi pale.
Mimi basi mimi ni selfish. Mimi
Hii yako ni selfish pande gani?
siwezi parara alafu watu wangu wanakaa fiti na mimi sikai. Hiyo ni uongo.
Kwa hivyo hata heri mparare wote.
Parare wote. Acha tuparare wote ndugu yangu. Mimi siwezi kubali.
Kama pesa itoshi ya manguo za nyinyi wote, utaweka hadi itoshe.
Eh, si ndio?
Wacha nikwambiaje maana skrima.
Kweli. Mm?
Ule msee mwenye tu akubaligi. Eh? Ule msee mwenye tu akubaligi mtu wake aparare ni mwanamke mjanja.
Ah.
Sawa?
Eh.
Mwanamke mjanja anaonagaje? Amepita pita soko. Buda amezoea kutuletea. Wacha pia mimi nimwanulia.
Yake hapo hivyo.
Hata atakagi kumuuliza size, yani ashajuaga size yake. Akipita pita hivi anakuja mwambia hebu jaribu hii.
Unajua hata wewe Red Bull, unajua hata sasa hivi unasema ni selfish wewe. Unajua unapata ile ngoto ulikam na hapa 2003 ndo bado uko hadi sasa hivi.
Ndo hiyo.
Ile
TMK wanaume.
Wewe kwani ujipendi?
Si ati ni nini? Mimi nakushow.
Ah, malo. Lazima boxer kale kale.
Walai, hii ni kitu hata saa hii tuseme hata saa hii.
Karibu msikini kishaanza kutokelezea chini kwa chini huko.
Umeenda vacation umerudi nayo.
Watch.
Mimi najipenda, mimi siwezi.
Ni sawa, saa hii uko na chance ya kujipenda until upate watu wenye wanakutegemea, yani
And
Hata nikioa mimi bado naendelea kujipenda.
design utakuwa unachoma nyama yako kwa nje kwa nyumba kule sukuma.
Wakule sukuma.
Hapana, ndo kwa maana ndaoa at the right time, ndo nisipitie hizo challenges.
Lakini unajua unagonga 40.
Utigani wewe? Eh, ndugu yangu.
Sita itakuwa fair na wewe.
Nini inakuwa fyana eh?
Kuharibisha makaburi na fence.
Sita itakuwa fair na wewe.
You know the right time.
Eh?
Eh?
The right time utaingoja buda.
Hakuna.
Sasa wewe ndio utapata sasa kiboko yao.
Unajikutaga unapatana na mama yao.
Wewe ndio sasa utapata kiboko yao. Sasa mama yao ule mwenye ameshapiga street vizuri, street disciple.
Mm.
Yaani ameshapiga street vizuri.
Akaamua sasa.
Akaamua sasa kale ka kijana kakujipenda kale kamaluku kale.
Eh.
Kale ka celeb.
Kale. Kale ka celeb fulani kagumzo Uarabuni kale.
Sasa napatana na kimoda sasa. Mimi haniwezi.
Wewe utakuwa kemoda.
Hakuna kemoda utakuwa msee ati kemoda.
Ah, haina shida.
Wewe kwanza wewe.
Hakuna shida.
Eh?
Acha.
Mi walai naomba sana hata usiende hiyo Ukraine.
Tutapambana tu na yeye vile anakuja.
Ndio nikuone sa.
Bana tunadai
Acha wewe.
Hiyo Ukraine hata nakuombea.
kukuonaona.
Hiyo Ukraine hatutaki maneno.
Hatutaki hata uende huko.
Juu sasa kama unaenda utuache kwa block,
Wewe tunataka udem
Eh?
tunaendea.
sasa, udem adili na wewe.
Nenda Ukraine kufanya.
Udem akuangamize.
Hadi
Udem ndo sasa muue.
Wewe kama unataka kwenda vita.
Hiyo tumekataa sasa. Wewe wase
Hiyo tumekataa.
Kwa unataka kuitaga kwa bia aje kwa cheki.
msitupatie link.
Eh?
Cheki bana ule demu wangu.
Huyu ananifinyiaga daily huyu.
Udem bana huyu. Huyu ni nani huyu?
Hakuna siku.
Ambia mafans hata wasitupee link, hatutaki.
Hakuna siku. Hakuna siku.
Hatutaki link ya Red Pill kwenda mtu pate tu mama moja tu.
Eh?
Mama moja tu adili na huyu kijana.
Hadi leo kijana.
Mama, hata si msichana.
Sakafonically. Eh?
Unasema mumama, hata si
Bombastically.
Yaani amweke penyewe.
msichana, mumama.
Adili tu na wewe vizuri.
Adili na wewe vizuri.
Amweke penyewe.
Eh?
Hakuna siku, hakuna siku.
Msichana hatuwezi kupatia.
Hakuna siku.
Msichana tukupatia ndo sisi tuchukue manini.
Oh, sasa nyinyi mchukue wasichana, mimi nichukue mama.
Paka mzee pia kunywa maziwa.
Kumbuka hata simba na hiyo hunting yake yote kuna time anakula nyasi.
Eh. Anakula tu nyasi polite.
Ndio sawa.
Eh. So wewe tunataka kupatia mtu mwenye ana
Yaani mtu atakuweka laini.
laini, yani ndio.
Ukirudi hapa gumzo tunaongea lugha moja.
Ndugu yangu hata Simba huku lizwa na inapigwa kitu.
Red Pill mimi nakwambia walai, seti wewe angalia tu mabuda wengi tu. Mabuda. Alafu upate pia dem selfish design ya hizo na manzee mano wa kwangu ana matisho. Akimpea do kiasi anaweka anaenda nakubaya tisho anakuja nakupea. Jua una hiyo time.
Mbona sina time?
Ndugu yangu uko shughuli umevutiwa na manakwacho, tuende TZ cheki kuna mzigo fulani umepigiwa.
Man, usionanga ati mama na ati onaga.
Wewe utaifikiria nini kununua nguo?
Unajua nini?
Unafikiriaga unaona ile wakati yenye umeambiwa aje, umesikia watu wakisemaje na ni Christmas. Unaambia mama aje, cheki, nitakurushia ganji ununulie watoto.
Eh. Shati haizi nunua.
Sasa hizi bai.
Hana time.
Time ndio unasikia kama saa ni machache bro yangu.
Kama uko na time ya kwenda kuwanunulia, kwani si ukienda kuwanunulia unajinunulia pia wewe?
Tunakwambia huyu hujasikia anasema
Oh, umeona mwanaume mgani ameenda hivi kwa
Red
anatuma do.
duka anaenda kununulia watoto wake nguo.
Pill naona atakuwa ule buda hata shopping za soko anaenda.
Anatumaga mama.
Huyu na change bag.
Ganji
Change. Ati
Unajua nini?
change mpaka
umetuma mtoi aenda kanunue kitu ya 45 bob. Kesho yake asubuhi na ile 5 bob.
Kuna kitu nimelearn na nyinyi.
Eh?
Nyinyi lazima kwa hii maisha lazima ujipe time yako kwanza. Lazima ujitafutie time yako.
Ni sawa.
Mimi time yangu ni hiyo yenye tunaenda kukaa na kuacha pale hivyo, sawa?
Otherwise utaumia.
Piga
Hutaishi bia.
Kama choma pale pale tuwachoma nyama yetu tunapiga machupa.
Sawa, sawa.
Hiyo ndo time yangu tu mimi naweza jipatia.
Si ati nyama ikiangukia shati yangu.
Kuna kitu kama hiyo. Lazima ujipende ndugu yangu.
Los Angeles.
Sasa
bana.
Los Angeles.
usipojipenda, usipojishughulikia unataka nani akushughulikie?
Eh?
Uende unatafuta hizo pesa na ujishughulikie.
Red Pill yani Red Pill kile tunajaribu kusema ni
Bro, mimi nakwambiaje?
Eh.
hata hao wase wanaishi hivyo hawajuangi.
Haikuwagi ni kupenda kwao.
Juu wako so packed na engaged na vitu zao na maaffairs design ya wewe.
Engaged.
Hebu nikuulize swali, mbona mademu wengi ama wanaume wengi wanabaianga wewe zawadi unapeanga ni boxer?
Eh, ni box.
Gumzo Uarabuni.